Mtazamaji, katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi ambapo kila mmoja hupenda kujionea na kufurahia macho ama kufurahisha macho mjini Mombasa na ufuo wa Bahari Hindi, Wakenya walipata fursa ya kujionea gari ambalo pia ni boti. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alipata fursa ya kuonja jinsi gari hiyo linavyokata masafa baharini na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mombasa.
Jinsi linavyoingia baharini ndivyo linavyopata nguvu zaidi na kufanya mazangaumbo yake. Na kwa yoyote aliye ndani utapata kujionea Bara Hindi. Mara hii ilikuwa ni zamu yake Father Christmas akiwa ndani kutoka upande mmoja hadi mwingine. Waliokuwepo wakisalia tu kuduaa na kupata kumbukumbu. Kisha ikawadia zamu yetu na mpiga picha Moses Baya kupata kionjo tu.
You okay? It's going to be rough, so hold on, you're holding on tight.
Likiwa limesajiliwa kama gari lina uwezo wa kwenda mita 800 kutoka ardhini, kasi yake ikiwa maili 40 kwa saa moja, kiasi cha kukata mawimbi kiasi hichi.
Yenyewe ni gari la maajabu. Nafikiri ni maajabu ya ulimwengu.
Ningeenjoy vizuri sana, lakini sema pengine kuna malipo atanishinda, lakini kama ni kama zawadi ya Christmas, ningependa pia kutembea na kuenjoy ndani ya maji.
I was just imagining maybe the car will sink, because it's a new thing for us in Kenya.
Japo mwenye gari hili ambalo pia ni boti ya midinda kutupa mahojiano, kilichodhahiri ni kwamba Wakenya wameweza kujivinjari na kuweza kutuliza roho. Wenyewe wanasema hapa kwamba ni maajabu ya Musa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.